Tu za faradhi, bali kuna kuswali sunna, salatu laili, zote hizi Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuelekeza sahaba ili aje apate nguvu na uhuru wa kumwombea huyu sahaba awe pamoja naye ndani ya pepo. Kwa hiyo mnaoelekezwa hapa hamuelekezwi bure mkaona kwamba labda tu walimu wameamua hawana kazi nao watuswalishe swalishe kila muda. La, haya hii faida kwenu nyie na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, faida kubwa mtaipata zaidi. Kwa hiyo kwa haya machache ikhwani na tulab, tuwakumbusha, si kwamba hamujui, tuwakumbusha muweze kushikamana na suna za mtume wenu sallallahu alaihi wasallam. Yapendeza sana baada ya swala mmemaliza kuswali, mtu anyanyuka na adhkari kamaliza, anyanyuka swali rakaa mbili. Yapendeza sana wallahi. Tena mtu hata kama atakuja ataona bila mwalimu kusema haya nyanyukeni, ataona hawa watoto kweli wamefundishwa. Na hizi ndio adabu za Kiislamu. Muislamu huwa ambiwa mara moja, baadaye yatakayofuata mbele yote hayafanya, kwa vile tayari kashaambiwa. Akisahau akumbushwa. Lakini pia kuna kwa kuswali suna zenyewe sasa. Ina hili pia nilikuwa naomba niliseme. Mwaswali suna, yani mtu hivyo suna anavyoiswali kana kwamba ndio basi tu kaambiwa aswali lazima. Utamwona mtu ainama nyanyuka, inama nyanyuka, amaliza salamu. Sunna ni swala. Na swala ukiacha nguzo katika swala kama kusoma Al-Fatiha na kutimiza na kufanya tumaanina, uelewe swala yako ni batil, haikubaliwi hata kama ni sunna. Hata kama ni sunna, kama utaacha kutekeleza nguzo moja ndani ya swala, basi uelewe swala yako haikubaliwi. Kuna watu waswali sunna hata alhamdu hawaisomi. Mtu afanya hivi anyanyuka, aenda salamu kashamaliza. Utamkuta kaka dakika moja haichukui kashamaliza rakaa mbili. Hatuelewi kwa namna hiyo. Tulia, umeambiwa swali sunna, pata kwa uchache, pata walau dakika mbili. Jalia kila rakaa moja dakika hii, jalia kila rakaa moja dakika hii moja. Unamaliza sala yako ya rakaa mbili ya sunna kwa dakika mbili. Baada ya hapo unakaa unasikiliza maelekezo kutoka kwa walimu kama yapo. Kama hayapo, mtambua mwingie madarasani na tukaendelee na kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.